For the love of this nation, if ever there will be discussions, negotiations, and that is my province, they should first of all be in good faith. Yaani roho safi. Usiende kwa mazungumzo ukibeba kisu unaficha hapa chini. Hiyo sio mazungumzo. Na ndio naona shida nyingi. Tukafanya kule maandamano yakafanyika nchi ya Sudan. Reverend, I can never tell our people to act outside the rule of law, outside our constitution. Maandamano ni haki ya kila mwananchi wa Kenya. Bora usibebe silaha, usibebe bunduki, usitupe mawe.
Mimi ningeomba Mheshimiwa Mawathe pamoja na members of parliament, maana hii finance bill haitakuja pale Senate, itaenda parliament. Ikifika pale muikatae yote, na wakipitisha kwa lazima, mimi nina uhakika wananchi wa Kenya wataenda kwa barabara, maana mzigo ni mzito sana kwa ajili ya wananchi.
Maneno ya mabarabara, nitafungua barabara zote. Even if I cannot afford kuweka lami, nitafungua. Na barabara ya Gossip nimewaambia nitaiweka lami. Ya Gossip nitaweka lami. Ile ingine ni kuhakikisha maneno ya solid waste. Tuko na shida mingi sana hapa ya solid waste. Ninatafuta pesa ninunue equipment ya kubeba takataka. Na sisi Reverend, even when you are preaching in church, let us tell our people, cleanliness is next to godliness.